Mungu tunashukuru. Asante kwa ajili ya hii siku ya pili. Asante kwa sababu Mungu kuna kitu ambacho unaenda kufanya kwenye maisha yetu. Kuna kitu ambacho kinaenda kutusogeza hatua moja zaidi. Asante Bwana kwa ajili ya wakati ambao umetupa. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye yuko tayari kabisa kwa ajili ya kutufundisha. Lakini si yote, Mungu yuko kwa ajili ya kutufungua pia. Leo hii ambapo neno lako linaenda kupenya kwenye ufahamu wetu, ukawe na jibu lile la maswali mengi ambayo tumekuwa nayo. Tunajikabidhi kwenye madhabahu yako. Ukawe mwalimu na sisi tukawe wanafunzi. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Naweza kuketi. Mungu awabariki watumishi wa Mungu, mnaweza kuketi pia. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine, siku ya pili, na tumebakiza siku moja ambayo ni kesho. Na kama ambavyo nilisema, siku ya kesho tutaidedicate zaidi kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kukifanyia kazi kile ambacho na Mungu kukithibitisha kile ambacho amekianza kutufundisha kuanzia jana na leo. Kwa waliokuwepo jana wanakumbuka tumejifunza habari nzuri sana ya yule mtu ambaye alikaa makaburini kwa muda wa miaka 15 akijichana na mawe, shetani akisubiri muda ufike aweze kumuua, lakini Mungu akamfungua. Lakini tukaona namna ambavyo nguvu za giza huwa haziwezi kuachia hivi hivi mpaka zikamilishe mission walionayo. Lengo lao lilikuwa ni mauti, kumuua yule mtu, na walihakikisha wamefanikiwa kuua, lakini hawakuua mtu, wakaenda wakaua nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukajifunza walikuwa nguruwe karibu 2000. Kwa ile adhma ikawa imekamilika. Leo tutaendelea mbele kidogo kuangalia namna vitu vinaweza vikafanyika na tukashindwa kupiga hatua. Taomba unisomee Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa 12 mpaka 19.
Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa 12 mpaka 19. Wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana alipata habari kwamba Hezekia ameugua. Hezekia akawasikiliza, akawaonyesha nyumba yote yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu, na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yenye silaha zake, na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Wala hapakuwa na kitu asichowaonyesha Hezekia katika nyumba yake, wala katika ufalme wake wote. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, yani Babeli. Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako? Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona. Hapana kitu nisichoonyesha katika hazina zangu. Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana. Angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hakitasalia kitu, asema Bwana. Na baadhi ya wanao watakaotoka kwako utakaowazaa watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi nyumbani mwake mfalme Wa Babeli.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ndo mistari ambayo tutajifunza na inamhusu mfalme alikuwa anaitwa Hezekia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makosa aliyafanya, na hayo makosa ambayo aliyafanya yakagharimu kupoteza kila alichonacho, sio tu alichokuwa nacho, pia na kile ambacho alikirithi kutoka kwa baba zake kina Suleiman. Tuanza na ule mstari wa 12. Anasema, wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana alipata habari kwamba Hezekia ameugua. Anasema wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani. Kwa nini mwandishi anasisitiza sana kumjua kwamba huyu Merodaki alikuwa ni mwana wa Baladani? Na anaposema anaanza Merodaki Baladani mwana wa Baladani, manake kuna kitu ambacho kiko hapa anatamani tukifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinachohusiana na baba, ndio maana akamtaja baba mara mbili, na angeweza kusema Merodaki akaendelea na sentence, lakini ameanza kwa kusema Merodaki Baladani mwana wa Baladani. Merodaki Baladani mwana wa Baladani. Niliposoma hapa, Roho Mtakatifu akaweka uzito ndani yangu wa kutaka kuchimbua, kujua ni kitu gani ambacho kipo kwenye hilo eneo. Na nilipoanza kufuatilia majina ya Kiyahudi kipindi kile, nikagundua jina Baladani maana yake ni uharibifu. Sema uharibifu. Ndio maana mwandishi anasema wakati wa Merodaki Baladani mwana wa Baladani. Sasa toa Baladani afu weka uharibifu, itasomeka hivi: wakati huo Merodaki muharibifu mwana wa muharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukichukua translation, tukichukua maana ya neno Baladani, na tunafahamu kabisa kuna msemo unasema mtoto wa nyoka ni hata akiwa nyoka mdogo vipi huwa hawi jongoo wala hawi mnyoo, anabakia kuwa nyoka. Sasa huu mstari unasema wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana alipata habari kwamba Hezekia aliugua. Nataka uandike vitu vitatu kutoka kwenye huo mstari tu wa kwanza. Vitu vitatu muhimu vya kuviangalia na vya kujifunza. Namba moja, Merodaki Baladani maana yake ni mwana wa uharibifu. Nataka uandike hicho. Kama baba ni muharibifu, means mtoto atashiriki kwenye huo uharibifu. Kwa hiyo from the beginning, huyo mtoto aliyetumwa utaanza kuona kile alichokibeba pindi alipokuwa ametumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uharibifu ambao aliubeba ambao Hezekia hakujua kabisa. Tutaona baadaye.
Kitu cha pili cha kujifunza, andika namba 2. Biblia inasema alipata habari kwamba Hezekia anaumwa. Walipata habari kuwa Hezekia anaumwa. Kwa kabla hajamtuma mtoto wake kwa Hezekia, walipata taarifa ya kuugua kwa Hezekia. Kama walipata taarifa, maana yake wana source of information. Kuna chanzo cha taarifa. Kuna kitu kilikuwa kinawa alert, kuna kitu kiliwapa taarifa kwamba mfalme anaumwa, kwa mnatakiwa kwenda kumuona. Kwa hiyo chanzo cha wageni kuja kutoka Babeli ilikuwa ni udhaifu wa mfalme. Ulikuwa ni udhaifu wa mfalme. Na hii nimeiona sana. Mara nyingi mtu anapokuwa dhaifu, mtu anapokuwa na matatizo, ndio kipindi ambapo huwa anaingia kwenye matatizo. Watu wengi ambao hawana hela mara nyingi ndio huwaga wanatapeliwa hela, si ndio? Kwa sababu ndani yao wana huo uhitaji. Angalia watu wengi wanaoenda kwa waganga wa kienyeji. Mara nyingi wanaoenda kwa waganga wa kienyeji sio wanaenda kwa sababu wanapenda, wanaenda kwa sababu wana uhitaji. Kuna udhaifu sehemu wanayo. Na siku zote shetani huwa anatafuta sehemu yenye udhaifu. Na akipata sehemu yenye huo udhaifu, ndipo hapo hapo anapitishia wale maajenti wake. Sababu ya wageni kuja kumuona mfalme ni kwa sababu mfalme alikuwa anaumwa. Nilikuwa nafanya utafiti wangu nikaja kugundua hata Wakristo wengi wanaotapeliwa kwenye makanisa mbalimbali, most of them utakuta wanahangaika na shida. Ni kwa sababu kakaa labda miaka 6, miaka 9 hajapata mtoto. Kwa chochote anachokisikia anaenda. Kwa sababu gani? Hawezi hata kupima lile jambo kwa sababu ndani yake ana uhitaji. Nakumbuka siku moja nilikuwa naomba na mtu mmoja, akaniambia, mtumishi, nilikuwa nina shida na hii shida ilinipelekea kwenda kwa waganga 69. Akaniambia nimeenda kwa waganga 69. Kwa hiyo akaniambia unapojiandaa kuniombea ujiandae kwa picha hiyo. Nikamuuliza 19 au 69? Akaniambia 69, 69. Lakini sikumhukumu kwa lile aliyokuwa amelienda, nikasikiliza historia yake iliyompelekea kuanza safari za waganga. Utamhurumia. Nakumbuka, nafikiri ni mtu pekee ambaye mwaka huu nimefanya naye muda mrefu. Nilifanya deliverance kwa muda wa siku 15. Leo ukimwombea anaibuka mganga kutoka Zanzibar. Tuliingia kupitia mganga kutoka Zanzibar. Kesho Bagamoyo. Waganga 69. Lakini ukiangalia chanzo cha yeye kuingia huko kwenye matatizo ni kwa sababu alikuwa na udhaifu. Mfalme alipokuwa anaumwa ndio kipindi ambapo hawa wageni wakaja. Ndio maana unatakiwa kuwa mwangalifu sana kipindi una uhitaji. Unatakiwa kuwa mwangalifu sana kipindi una hamu sana na Mungu. Yaani ndio kipindi unaanza kumfahamu Mungu, unamtaka Mungu. Be very careful. Kwa sababu kipindi hicho hicho ndipo shetani anaweza akatumia huo mwanya kwa ajili ya kukusumbua. Madhaifu yanaweza kumfanya mtu akafanya maamuzi yasiyo sahihi. Kitu cha tatu, Walipeleka barua na zawadi. Walipeleka barua na zawadi. Kwa huyu mtoto wa Baladani aliposikia mfalme wanaumwa, walichokuja nacho, kitu cha kwanza walichobeba, walibeba barua. Lakini cha pili kwenye huo mstari unasema walibeba pia zawadi. Nakumbuka zawadi ambayo wameileta inatoka kwa mtu anaitwa Baladani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manake zawadi kutoka kwa muharibifu. Lakini hiyo zawadi inavyokuja inakuja na barua. Haiji hivi hivi. Na siku zote tunajua kwenye barua kuna maandishi. Na maandishi means information, means taarifa. Kwa hiyo pamoja na kwamba wataachilia ile zawadi, lakini pia wataachilia information, wataachilia na taarifa. Kwa hiyo zawadi atakapoipokea na kuna taarifa atakazozipokea. Na kama zawadi inatoka kwa muharibifu, manake pia hiyo zawadi imebeba uharibifu. Kwa wamekuja na zawadi, lakini jinsi walivyokuwa smart, hawakutaka tu kuleta zawadi. Walihakikisha wakiacha tu kutoa zawadi, pia lazima waje na barua. Na naamini barua itakuwa ina maelezo juu ya hiyo zawadi. Maana wale ni wametumwa tu na baba yao. Nafikiri miezi miwili iliyopita tulikuwa kwenye ibada moja ya partners. Na wakati wa maombezi nilipokuwa nikiombea watu nikafika kwa huyo dada. Alafu Roho Mtakatifu akazungumza ndani yangu. Akaniambia batilisha information zilizotamkwa kuhusiana na huyo dada. Huyo mtoto sio mgonjwa. Nikaenda nikamwekea mkono, nikatamka nikasema we mtoto sio mgonjwa. Alikuwa mjamzito wa miezi kama 9. We mtoto sio mgonjwa na utazaliwa ukiwa mzima. Nimemaliza ibada, nimerudi ofisini, akashindwa kuvumilia. Akafikiri mtumishi alichokisema ni kwa sababu hajui information nilizonazo. Kwa akamwambia pale mtu wa mlangoni, na yaani leo nisipomuona mtumishi mimi nitakufa. Kwa akamtengenezea mazingira, akaingia ofisini. Akaniambia, mtumishi, toka mimba ikiwa na miezi 7, daktari aliyekuwa ananicheki alicheki kwa vipimo akagundua huyu mtoto eneo la kichwa yake kiko wazi. Akasema labda patajifunga. Tukaenda mwezi wa 8, ile eneo badala ya kufunga linazidi kutanuka, na wakanionyesha na hizo picha. Ameniambia nikijifungua huyu mtoto sehemu ya utosi itakuwa wazi, na kwa taratibu zao hakuna namna inawezekanika yule mtoto akajifunga pale mpaka atakapozaliwa ndo afikirie kumpeleka India na kwenye hospitali mengine makubwa. Kwa akaniambia, mtumishi, ulivyoniambia hivi nilikuwa nataka nikuelezee ukweli uliopo. Nikamwambia hata kama umenielezea sibadili nilichokisikia na nikakisema. Nikamwambia as long as nilimsikia Roho Mtakatifu anasema ndani yangu huyo mtoto ni mzima. Pamoja na kwamba waliachilia hiyo zawadi ya ugonjwa kwa mtoto, lakini walihakikisha wanaachilia na information. Na kitu walichokuwa wanakitaka, kama angerelay kwenye zile information, kama angetegemea angekiamini kile anachokisikia mpaka mwisho, angejifungua mtoto na mtoto angekuwa wazi. Nikamwombea tena pale, nikamwambia nenda. Siku anaingia kujifungua, anambia mtumishi, niombee, ndo nimeshikwa na uchungu. Nikamwambia tulishaomba, tamka tena. Imani.
Akatamka akaenda akajifungua mtoto. Madaktari wakiwa wamemzunguka karibu wanne, akajifungua mtoto. Kitu cha kwanza madaktari wanamwangalia mtoto kichwani, wanaona hakuna tundu. Wakasema haiwezekani, ngoja tumfanyie vipimo. Siku ya kwanza mtoto kazaliwa, wakamcheki mtoto, hakuna tundu kwenye kichwa. Anakuja kuamka, ananipigia simu, ananiambia nimejifungua. Nikamwambia hongera, Mungu akubariki sana. Akaniambia mbona uulize hali ya mtoto? Nikamwambia nilishakwambia mtoto ni mzima. Akaniambia kwa kweli madaktari wameshangaa, wamesema imekuwaje kwaje, wameniambia nirudi tena baada ya mwezi mmoja wajihakikishie. Nikamwambia hata miezi miwili rudi. Lakini kitu ambacho taona, pamoja na kwamba waliachilia zawadi, lakini kulikuwa kuna barua. Na ndicho kisha shetani anafanya kwenye maisha ya watu. Pamoja na kwamba anakufunga hauwezi kupata kazi, lakini anaachilia na barua. Kuna sababu zinakuja kwa nini haupati kazi. Una duka na umelifungua sehemu mwenzako alikuwa anauza, we hauuzi. Ndani yako ukikaa hauuzi, ghafla utashangaa kuna information zinakuja. Yamkini siko center, ngoja nitafute duka center. Nikakaa, nakwambia hata ukienda katikati, shida inabakia pale pale. Ndio maana hauwezi ukakuta mtu ana tatizo alafu hilo tatizo hana sababu juu ya hilo tatizo. Hakuna. Hakuna. Kuna sababu. Kuna mama mmoja ametusikiliza kwenye kipindi, kumbe amepata cheo, amechaguliwa kuwa director kwenye hiyo kampuni. Sasa aliyekuwa kwenye hicho cheo aliondoka, akapata kazi sehemu nyingine, kwa hiyo yeye akapata hiyo nafasi akakaa. Ni mdada tu kwenye miaka 35, 38. Kumbe ndani ya ile kampuni walipojua yule anaondoka, kuna watu ambao walishajiposition kukalia kile kiti. Walijua watapandishwa kutoka chini waje pale. Lakini kampuni ikatangaza nafasi za kazi, hivyo tangaza nafasi za kazi, na kuna mtu mule ndani alikuwa amejiandaa kabisa kuchukua kile kiti. Yule dada akafanya interview, akapata kazi, akaingia kazini. Siku ya kwanza anaingia kazini, ameonyesha ofisi yake, akaingia akakaa kwenye kiti saa 2, alikuja kushtuka saa 8, alisinzia. Siku ya kwanza unasinzia ofisini na wewe ni director. Akashtuka, akatoka, akaenda kula lunch, akasema yamkini stress na uchovu, akarudi akasinzia mpaka saa 12. Siku ya pili ametoka nyumbani vizuri, anafika getini anahisi kama anafukuzwa, hatamani kuingia, anahisi kama anaingia kwenye chumba cha sindano. Akajilazimisha akaingia ofisini kwake, amekaa akashika kompyuta kazi mbili tatu, kasinzia. Akamwelezea mume wake, mume wake akamwambia itakuwa kutokana na hiyo nafasi iliyopo na majukumu ulionayo inawezekana yanakuzidi sana, kwa hiyo unahitaji counseling kutoka kwa psychologist. Kwa akamtafutia mwana saikolojia, akakaa akamuelezea. Unajua mna kitu pepo anapenda kama hicho eh? Wakamuelezea namna kuweza kuavoid stress, namna kuweza kuovercome hizo kazi na nini. Walivyomaliza kumuelezea, kumsaidia, akarudi. Anarudi tu kazini, usingizi. Sasa secretary wake akawa amegundua hicho kitu, akamwambia, dadangu, wewe huna kosa na hilo tatizo ni kwa sababu siku moja wakati hii ofisi bado iko wazi, kuna mtu yuko hapa ofisini aliingia, nilipofungua mlango wa ofisi nikamkuta anapaka vitu kwenye kiti, na ndio huyo aliyetarajiwa kuingia na kushika hii nafasi. Akamwambia dada, tena alikuwa wa dini nyingine, akamwambia mimi ninakushauri katafute wataalamu. Nimekwambia ukiwa kwenye shida ni rahisi kushawishika na ni rahisi kuingia kwenye shida zaidi.
Siku moja yuko Jumapili tu anaangalia kipindi, tuko live kwenye TV, akasikiliza nafundisha. Aliposikiliza nikafundisha akajua hii shida hii ni ya kiroho. Akampigia simu mtangazaji wa hicho kipindi. Mtangazaji akamsetia appointment, tukakutana. Tunakutana tunaomba tu, spirit zikapanda. Nini anasema huyu hatakiwi kukalia kwenye hichi kiti. Lakini kataabika miezi mitatu toka ameingia kwenye kile kiti. Kwa sababu kila wakati alikuwa akisinzia kulikuwa kuna information zinakuja, ni tatizo la kisaikolojia. Kwa hiyo jiangalie sana na information unazokuwa nazo pindi unapopitia tatizo. Kuna watu tumekutana nao wameshakunywa madawa mengi, and yet hakuna ugonjwa wowote. Na ni kibibilia, kuna wakati mtu alikuwa kiziwi akaletwa kwa Yesu, Yesu akafukuza pepo wa kiziwi, yule mtu akasikia, si ndio? Muulize mwenzako una barua gani? Wala usisubiri ya kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa waliletewa zawadi, lakini hiyo zawadi iko attached na barua na information. Ndio maana ni lazima uwe makini sana. Wanaambia watu, tatizo likiwa la kiroho ukalifanya la kimwili umeshafeli. Na tatizo likiwa la kimwili ukalifanya la kiroho umesha. Tuendelee mbele kidogo. Andika, kwa nini shetani anatumia barua? Namba moja, anataka kukuondoa kwenye ukweli au chanzo cha tatizo. Anataka kukutoa au kukuondoa kwenye chanzo au ukweli wa tatizo. Kwa unaanza kupiga, ni sawa shetani yuko hapa, amesimama hapa, alafu labda wewe uko hapo ulipo, alafu unaanza anakushambulia, alafu wewe unapotaka kumshambulia haujui kama kasimama hapa. Kwa utaanza kurusha mishale kule, utarusha huku, utarusha huku, sio rahisi kumpata na kumshinda. Itakugharimu nguvu nyingi, itakugharimu maombi mengi, itakugharimu gharama nyingi sana, lakini hauwezi kushinda kwa sababu haujui pale alipo. Anapoleta hizo information mara nyingi anakudivert from the truth. Namba mbili, anakufanya uwe comfortable na hiyo situation. Anakufanya urelax, anakufanya usitafute utatuzi wa hilo tatizo, kwa sababu una information tayari. Kwa hiyo unakuwa hauna shida, unajua kabisa mimi aka kakifua aka kwetu kapogo kalianzaga kwa babu ka athma na kwa bibi kapogo, yani kwetu ndo tulivogo hivyo. Sie kwetu tukipataga hela tukai sana tukazeeka nazo, tunakufaga mapema. Kwa mimi na miaka 33, mbona nimekula chumvi nyingi? Hauoni kama ni tatizo. Kwetu sisi kuolewa shughuli. Kwa nini mimi nihangaike shangazi, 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 mama wadogo wote? Anataka uwe comfortable.
Siku moja nataka kuingia kwenye ibada, niko ofisini naomba, Roho Mtakatifu akaniambia leo hii nataka kuponya watu wanaoumwa athma, kwa sababu akaniambia watu wengi walioko hapo hizo athma ni mapepo. Sikuelewa. Nikaamua kumwamini Mungu, nikaingia kwenye ibada. Nenda kwenye YouTube page yetu utaona. Nikaingia kwenye ibada, nikasema kabla sijaendelea na ibada, ninataka watu wote wanaosumbuliwa na athma wasimame juu. Wakasimama watu wengi kama 15, 18 hivi. Alafu nikasema, wewe pepo la athma, popote ulipo sasa, manifest now. Alafu mwachiwe mtu. Katika watu karibu 18, 15, nafikiri watakaokuwa walibaki ni wawili au watatu. Watu wote wakabanwa na athma instantly. Watu wamebanwa na athma mpaka anashindwa kupumua. Wakati wamekaa pale it was normal. Lakini nilipotamka tu kwamba we pepo wa athma popote ulipojificha uwe wazi, wakabanwa na athma isiyokuwa kawaida. Nakumbuka kuna mama mmoja, mtumishi John anamwombea huyo mtoto, maana baada hapo ikabidi watoe niendelee na ibada waende kuombewa. Huyo mama na John anamwombea mtoto, huyo mama akamwambia hebu acha. Akaenda akakimbia pharmacy, akaenda kununua dawa, anampulizia yule mtoto, anamkataza mtumishi asimuombee. Anasema atakufa, mtumishi atakufa huyu. Hiyo athma gani inakuja kwa mara moja na kwa watu wengi? Kwa hiyo yule mama alikuwa na information kwa habari ya hiyo athma, na wakamdivert from the truth. Anachokiamini, anaamini sana kwa habari ya dawa, hajawahi kufikiria kwamba ile athma inaweza ikawa ni tatizo la kiroho. Kuna watu wengi wanasumbuliwa na nguvu za giza, kuna watu wengi wamestaki, kuna watu wengi vitu vingi havifanyi kazi, and yet behind the scene kuna nguvu za giza. Na changamoto ni kwamba nguvu za giza zikiwa ndani ya mtu, huyo mtu habadiliki rangi, kwa hiyo wala huwezi kumjua na wala wewe huwezi kujijua. Kwa mfano kama sasa hivi tunaona tulivyokaa tumetulia, nikibadilisha tu hapa mfumo sasa hivi, kuna watu utakuta chini ya viti. Nikiruhusu tu nguvu ya Mungu kupita, atmosphere ikibadilika, nguvu za giza lazima zikimbie. Lakini kitu wanachokifanya, wanahakikisha wanajificha usiujue ukweli wa hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu nataka tukiangalie. Hawa watu waliotumwa walikuja kwenye nyumba ya mfalme. Hizo zawadi walizozileta walizileta kwenye nyumba ya mfalme. Hawakuwa nje ya nyumba, ila walikuja wakaingia ndani ya nyumba ya mfalme. Sasa unisikilize kwa makini. Kuna kanuni iliyopo katika ulimwengu wa roho. Roho yoyote haiwezi kufanya kazi pasipo mwili. Roho yoyote, whether ni roho wa Mungu ama ni roho upande wa shetani, haziwezi kufanya kazi pasipo mwili. Ndio maana pamoja na kwamba Mungu anataka kukufungua, ili lazimu akatafute mtu mwenye mwili aje Diamama hoteli asimame aseme ili yeye afungue. Kwa anahitaji mwili. Anahitaji mwili kwa sababu hata kama yeye ni Mungu hawezi kuoperate nje ya mwili. Ndio maana wana wa Israeli walipolia sana wakiwa kwenye utumwa, wakamlilia Mungu. Biblia inasema Mungu akasikia kilio chao, akaenda kuzungumza na Musa. Akamtuma Musa Hakuja Mungu mwenyewe. Maana ililazimu Mungu aje na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nguvu za giza pia ili ziweze kufanya kazi yoyote zinahitaji mwili. Ndio maana kuna watumishi wa Mungu wanampa Mungu miili yao ili awatumie, na kuna waganga wa kienyeji wanampa shetani miili yao ili awatumie. Sasa kwa sababu mwili ndio nyumba ya roho, mwili ndio nyumba ya Roho Mtakatifu, na mwili ndio nyumba ya nguvu za giza. Kwa hiyo mwili wako unagombaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu asambaze ufalme wake anahitaji miili mingi. The more anavyokaa ndani ya watu, hao watu ndo wanaomba sana, hao watu ndo watatoa sana. Lakini pia shetani, the more roho chafu wanavyoingia ndani ya watu, wanawafanya hao watu wafanye yale madhaifu, yale mabaya mbele za Mungu. Sasa hawa wageni walipokuwa wanakuja, kitu cha kwanza walihakikisha wanaingia kwenye nyumba ya mfalme. Walihakikisha wanaingia kwenye nyumba ya mfalme, na wakiwa ndani ya nyumba ya mfalme walihakikisha wana zawadi na wana barua. Sasa utaweza kuanza kuelewa maana ya nyumba ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Manake waliweza kuingia kwenye nyumba. Manake shetani akija kuingia kwenye nyumba yako, anakuja na zawadi, anakuja na barua. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ndani yake lazima vitu vitatu viwepo kwenye nyumba yake. Kitu cha kwanza, anawezekana huyo mtu kambeba Roho Mtakatifu kwenye hiyo nyumba. Namba mbili, huyo mtu inawezekana hajabeba chochote. Namba tatu, huyo mtu inawezekana amebeba nguvu za giza. Na huyo ambaye hajabeba chochote, ni rahisi sana hawa wageni wakaja ndani yake, wakaja na barua, alafu wakaja na zawadi. Kwa sababu usipokuwa na chochote ndani yako, manake hakuna kinacholinda. Kwa hiyo walipoingia nyumbani kwa mfalme, kitu ambacho nataka uanze kufahamu, anza kumweka mfalme kama ni wewe, lakini pia angalia kwamba nyumba inayozungumziwa ni hekalu au nyumba inayozungumziwa ni mwili. Na kwenye huo mwili wakija, wanakuja na vitu viwili, wanakuja na barua, wanakuja na zawadi. Sasa nataka tuangalie mstari unaofuata. Nini kilitokea? Nisomee mstari wa 13.
Wafalme wa Pili 20:13. Hezekia akawasikiliza, akawaonyesha nyumba yote yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yenye silaha zake na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Wala hapakuwa na kitu asichowaonyesha Hezekia katika nyumba yake, wala katika ufalme wake wote.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma mstari, nikati nasoma nikatamani kumwambia Hezekia usiwasikilize. Biblia inasema Hezekia akawasikiliza. Aliwasikilizaje? Hakuwasikiliza kwa sababu walimwambia kitu. Aliwasikiliza kwa sababu ya zile information, ile barua. Kwa aka accept, akakubali. Na kuna kitu kilichotokea. Alivyokubali, ghafla Hezekia akawa huru kwenye nyumba yake. Wale watu, wale wageni wakaanza kuangalia kila alichonacho kwenye ile nyumba. Wanatembea wanaangalia dhahabu kiwango gani anacho, wanaangalia ulinzi kiasi gani anacho, kila kitu kwenye ile nyumba. Mgeni gani ambaye unakuja alafu kazi yako ni kuchunguza kilichoko nyumbani? Ni sawa mgeni aje nyumbani au nikaribisha tu mimi mtumishi, nimekuja nyumbani kwako, umeniwekea soda, umeingia tu jikoni unanikuta niko chumbani kwa watoto.
Wale wageni walikuwa wana information wanazozitafuta. Na Hezekia alipokubali akaanza kuwaonyesha. Na wenyewe wakakaa kule ndani, wanateke records. Wanajua ana kiwango gani cha hichi, ana kiwango gani cha hichi, ana kiwango gani. Vitu vyote alivyonavyo ndani ya ile nyumba wakawa wanavijua. Spirit yoyote, nguvu yoyote ya giza ikiingia ndani ya mtu, haiji kumbembeleza mtu, inakuja kuharibu. Hakuna pepo anayekaa ndani ya mtu kwa sababu anataka kukaa. Nguvu za giza zimedesainiwa kuwa waharibifu. Kwa akikaa siku mbili, siku ya kwanza na ya pili kuna uharibifu anakuwa ameshaufanya. Nilikufundisha jana, nikakwambia walifanya uharibifu kwa yule mtu, afu walikuwa wanaenda kuhitimisha, wanaenda kumalizia, wamuue. Na ndio maana kuna wakati mwingine nguvu za giza zinaweza zikaingia ndani ya mtu, na pamoja na kwamba zimeingia ndani ya mtu zikatulia, zikawa zinasubiri wakati sahihi. Unajua kwenye maisha kuna wakati ambapo ndo kipindi chako cha kuchomoka. Wewe hujawahi kujiuliza kuna watoto wanasoma vizuri, wanafanya vizuri, lakini ile siku ya mtihani ndo anaugua. Hawamuuguzi kabla ya mtihani. Wakimuuguza kabla ya mtihani, mama utashtuka, utampeleka kwenye maombi. Kwa ile siku ya maombi, yani leo labda mtihani saa 8 mchana, anaanza kuugua leo asubuhi. Mpaka mpate muda kumpeleka kwenye maombi afunguliwe, kuna mtihani kashaukosa. Kwa hiyo wanakaa humo ndani, pamoja na kwamba wako humo ndani, lakini kuna vitu wanavifanya na wanasubiri wakati ufike ili waweze kuharibu kila kitu ambacho wamekianza. Nilikuwa na mwanangu mmoja very beautiful. Alikuwa anaingia kwenye mahusiano. Ni mrembo, ana akili, anampenda Mungu sana. Alikuwa akiingia tu kwenye mahusiano, akikaa kwenye yale mahusiano, kama mwanaume hamwambii kwamba nataka nije kwenu, mahusiano hayavunjiki. Lakini siku mwanaume akimwambia nataka nije kujitambulisha kwenu, kuanzia siku hiyo ni ugomvi usiokuwa wa kawaida. Anauanzisha nani? Anauanzisha mwanamke. Atazaa ugomvi usio wa kawaida, na mpaka atatangaza kuachana, na wanaachana na wewe mwanaume. Wakiachana na yule mwanaume, anagundua kwamba amekosea. It's too late. Anaanzisha mahusiano mengine. Sasa mara kwanza alikuwa anachukulia kawaida kwa sababu alikuwa na hizo information. Ile ikafika siku akajitahidi kwenye mahusiano, anaona kabisa anataka kumsemea maneno magumu, lakini anavumilia baada ya jamaa kutangaza. Kwa hiyo ikafika mpaka jamaa akaleta barua nyumbani. Ndani yake anakuambia anahisi kama anataka kulipuka, lakini anajitahidi kuficha ili at least aingie kwenye ndoa. Siku ya mahari akaaga nyumbani kwao asubuhi, anatoka anaenda saluni, hakurudi mpaka saa 1 jioni. Wageni wamekuja, wamesubiri vya kusubiri, simu haipatikani. Wamama wa Kichaga wakasikitika kwa namna isiyokuwa kawaida. Sasa nilikuwa na semina ya wanawake Arusha. Kwa hiyo nilivyoenda Arusha, mama yake akanitafuta akaniambia, yani huwezi amini, hili ndilo ambalo limetokea. Nikamwambia mlete. Kwa siku nimeenda akamtafutia appointment baada ya seminar, nikakaa naye ofisini. Tunaomba, tunaomba. Mzimu wa bibi ukapanda. Nikauliza kwa nini mmefanya kipindi hichi? Wakatuambia this Ndio ilikuwa wakati wetu sahihi wa kumwaibisha. Nikamwambia imekuwaje? Akasema siku ile wakati anatolewa mahari tulihakikisha ndani ya kifua mwake tumejaza hasira kama hasira za mwanasimba. Akasema hata angehakikisha anakaa siku ile asingekubali kwenye lile tukio, lazima mambo yangeharibika. Tukamwombea akafunguliwa. Nikamwambia msubiri kwanza, usiingie tena kwenye mahusiano, kama jipe kama miezi mitatu. Kila mwezi unakuja Dar es Salaam, tuna scan kama viko sawa. Kana nakuja tunaomba narudi Arusha. Nakuja tunaomba narudi Arusha. Kama sasa hivi naona kila kitu kiko sawa. Mwezi ujao wiki ya pili ya Jumamosi tunaenda kula harusi Arusha. Lakini angalia, hizi spirit zilikuwa hazina shida yeye kukaa kwenye mahusiano, hazina shida. Zilikuwa zina shida na yeye kuolewa. Ndio maana kuna wengine haupati shida mpaka siku unapohakikishwa au unapoambiwa unatakiwa kupata promotion, ndipo utakapoona kazidi kuchungu. Ahadi ya mafanikio inapokuja ndio unashangaa shetani alipokuwepo anaibuka. Kwa nini? Kwa sababu tayari yuko mule ndani, na kule ndani ameshaanza kuangalia. Wale wageni walikuwa na information za kila kitu Hezekia alichokuwa nacho. Sasa ona kitu cha kushangaza. Baada ya wageni kuondoka tu, Mungu akamtuma nabii Isaya. Akamtuma aende kwa mfalme. Na hichi ndio kinatokea. Nisomee mstari wa 14.
Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, yaani Babeli.
Mstari wa 15 tena.
Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako? Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona, hapana kitu nisichoonyesha katika hazina zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia Isaya, angalia Isaya ni nabii, alafu kaja kwa mfalme. Hajasalimia, hajataka kujua chochote. Kaja na maswali matatu. Swali la kwanza anamuuliza, anamwambia, wamesemaje watu hawa? Manake anamuuliza hawa watu wamekuja na information gani kwako? Una taarifa gani juu ya maisha yako? Una taarifa gani juu ya karia yako? Una taarifa gani juu ya afya yako? Hawa watu wamekuja, wamekuambia nini? Ukijiangalia kukwama kwako, una taarifa gani? This is Isaiah, a prophet. Kaja direct anamwambia wamekuja na taarifa gani kwako? Manake Isaya prophetically anajua kabisa kwamba kuna kanuni za hawa wageni wakija, kuna taarifa ambazo wanakuja nazo. Ndio maana hapa kuna watu ambao yamkini wana HIV wameambiwa hawatapona tena. Kuna watu wana typhoid. Kuna watu wana magonjwa ambao wanawajua hao, wana hizo taarifa na ndani yao wameshakuwa comfortable, wameshasahau kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikanika. Kwa sababu kuna taarifa wanazo. Swali la pili akamuuliza, wametokea wapi? Ukisoma Biblia ya Kiingereza anazungumza swali liliuliza sio wametokea wapi, Biblia ya Kiswahili imeshindwa kutafsiri vizuri. Wametokea kwa nani? Ndio swali lake lilikuwa. Nataka kumjua aliyewatuma hawa. Wewe ukiwaona unafikiri wametoka huko walikotoka, lakini kuna mtu muharibifu ndo kawatumwa na wao wamekuja na uharibifu. Kwa hiyo Isaya anamuuliza wametokea wapi? Manake hilo tatizo ulilonalo unajua chanzo chake ni nini? Unajua chanzo chake ni nini? Unajua ukweli wa hilo tatizo ni nini?
Wanaweza wakawa wamekuelezea wao wanaofikiri chanzo chake nini, lakini kuna ukweli ambao umejificha kwenye hilo tatizo. Kuna mama mmoja alisumbuliwa na typhoid miaka 11. Akawa anakunywa dawa miaka 11. Baadaye akaenda hospitali, tumbo likawa lazidi kumuuma. Alivyoenda hospitali wakamwambia, tumegundua vidonge vingi ulivyokuwa vimekunywa vimesababisha mawe kwenye utumbo wako. Umekunywa dawa nyingi mpaka zimesababisha mawe kwenye utumbo. Kwa hiyo tunahitaji kukufanyia operation. Ashukuriwe Mungu, yule mama anaogopa kisu isivyokuwa kawaida. Alivyosikia habari ya operation akasema, sikuwahi kwenda kwenye maombi, lakini kwa habari ya kisu ngoja niende kuombewa. Tunaomba nguvu za giza zinasema, sikiliza, hakuna hata hiyo typhoid, sisi ndo tumeleta hiyo typhoid. Tunataka kwanza akafanyia operation, na siku akiingia kufanyia operation tunataka damu. Akiingia leba hospitalini hatoki. Akiingia hatoki. Tunachotaka ni damu. Tukafukuza zile pepo zikaondoka. Anaenda hospitali hawaoni mawe. Wametokea wapi? Hizo habari ambazo umepewa sosi yake ni wapi? Swali la tatu ambalo aliuliza akamwambia, wameona nini? Mstari wa 15. Akamwambia, akauliza wameona nini? Wamekaa ndani yako muda mrefu, wameona nini? Alafu Hezekia, ambapo unajua unamsoma mpaka unamwonea huruma, akasema wameona kila kitu. Yaani anaongea kwa ujasiri, nimewapitisha. Wameona ulinzi wangu, wameona dhahabu zangu, wameona mali zangu zote. Kwa hiyo wameona kila kitu. Maswali matatu tu Isaya alimuuliza. Afu ona Isaya anachokisema baada ya kupata hayo majibu. Nisomee mstari wa 17 mpaka 19. Tutaenda kumalizia afu tutaingia kwenye maombi kidogo.
Angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hakitasalia kitu, asema Bwana. Na baadhi ya wanao watakaotoka kwako utakaowazaa watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi nyumbani mwake mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilolinena ni jema. Tena akasema, je, sivyo ikiwapo amani na kweli katika siku zangu?
Bwana Yesu asifiwe. Isaya baada ya kupata majibu ya maswali matatu akamwambia, sikiliza, na kusikitikia sana mfalme Hezekia, unaenda kupoteza mali zako zote, na sio tu za kwako, na vile vitu vyote ulivyovirithi kutoka kwa baba zako na babu zako vinaenda kupotea vyote. Na sio hivyo tu, pia watoto wako watachukuliwa, wataenda kukaa kwenye nchi ya Babeli kama watumwa. Hezekia nafikiri pale alikuwa haelewi, anasema, kwani tatizo langu mimi ni nini? Lakini Isaya alichokuwa anamwambia, alikuwa anamwambia hawa sio watu kama unavyoona, kuna mission wanayo. Na hiyo mission imefungwa kwenye muda, na wakati utafika unaenda kupoteza kila ulichonacho na watoto wako wanaenda kwa utumwani. Nilisikitika sana alichokijibu. Kwanza akamwambia, umesema neno jema sana, lakini kama kwenye kipindi changu hichi kutakuwa kuna amani, kwa habari ya watoto watajijua wenyewe. Hezekia very selfish. Ilikuwa ni kipindi cha kuanguka kwa toba na rehema, ili Mungu abatilishe kile kitu. Lakini Hezekia akasema, as long as kwa kipindi changu kutakuwa kuna amani, watoto na wajukuu watapambana na hali zao. Unaweza ukamcheka Hezekia, hakupata hiyo fursa. Na nabii Isaya alikuwa mkali, wala hakutaka kuelezea zaidi, alivyosema tu kwa habari ya huo nabii akaondoka zake.
Lakini mimi nimekufundisha jana, nimekufundisha leo, alafu kuna fursa ya kesho ya kuwakimbiza wageni wote ambao wamekuja. Kabla hatujapoteza chochote, wao ndo watakaoanza kupotea. Nikasoma hiyo habari nikasema hebu ngoja nifuatilie kama alichokisema Isaya ni kweli, huo unabii utatimia. Soma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 24 mstari wa 11 mpaka 14, mstari wetu wa mwisho kwa leo. Wafalme wa Pili mlango wa 24 mstari wa 11 mpaka 14.
Na Nebukadneza mfalme wa Babeli akaufikilia huo mji hapo watumishi wake walipokuwa wakiusuru. Na Yekonia mfalme wa Yuda akatoka akamwendea mfalme wa Babeli, yeye na mama yake na watumishi wake na wakuu wa watu wake na maakida wake. Mfalme wa Babeli akamchukua mateka katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake. Akatoa huko hazina zote za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme. Akavikatakata vyombo vyote vya dhahabu ambavyo Suleimani mfalme wa Israeli alifanya katika hekalu la Bwana, kama Bwana alivyosema. Akawachukua mateka wa watu wa Yerusalemu wote pia, na wakuu wote na mashujaa wote, watu 10,000, na mafundi wote na wafua chuma wote. Hapana mtu aliyebaki ila waliokuwa wanyonge wa watu wa nchi.
Imagine. Milango mitatu tu kutoka Isaya alipotabiri, mfalme wa Babeli akaja akachukua mali zote, tena toka alizoziacha Suleiman, akabeba kila kitu, akabeba na watoto wake. Alafu Biblia inasema akachukua wote waliokuwa na nguvu, wafua chuma. Alichomwachia ni vile vitu dhaifu dhaifu. Kuna madhara sana, kuna madhara sana ukiridhika na hali ulionayo, wakati hiyo hali nyuma yake kuna nguvu za giza zimefungwa kwenye muda, na wakati unakuja ambapo huo muda wao ni lazima wahitimishe kile ambacho ni mission yao kwenye maisha yako. Siku moja mchungaji mmoja akatutafuta, tusikiliza mafundisho yetu, akatutafuta. Kwanza walikuwa wanasikiliza, mke wake akamwambia, mume wangu kuna tatizo sehemu. Haiwezekani tumetoka kuwa na waumini 150 mpaka sasa hivi tuna waumini 15. Kuna shida sehemu. Mke akamwambia kuna shida, yani mapito. Tunapita. Na nilikwambia mwanzoni ni vizuri ukawa makini sana kujua hili unalopitia ni la Mungu ama ni la. Ni hatari ukajitia moyo ni mapito, kumbe sio mapito, kumbe shetani anakuchapa. Akamwambia mke wake, hata Ayubu, hatujafika hata hali ya Ayubu. Mke wake akamwambia hapana, kuna tatizo sehemu, tunahitaji kwenda kumuona mtumishi. Wewe hayo mambo bwana. Mke wake akamwambia haya, kama wewe hauendi mimi ninaenda. Akasema wewe nenda, utakuja kunipa habari. Kwa akajiandaa, akatoka, akaja mpaka kwenye ofisi zetu akapata appointment. Lakini Mungu ni mwema, kumbe kafika na mume anamfuata nyuma nyuma kwa siri. Kwa alivyoona kaingia, tumekaa kidogo ofisini ndo anaanza kuongea, tukamwambia mume wake yuko nyuma hapo. Kwa akaingia wote. Wakanielezea namna huyo mtumishi alivyo powerful. Mungu anamtumia kwenye deliverance, anamtumia kwenye kuponya, lakini waumini wanaondoka. Na waumini wameondoka mpaka imefikia kipindi kanisa hawawezi kulipa kodi. Na kwa sababu hawawezi kulipa kodi wakafungiwa jengo, wakafunguliwa na kesi kwenye serikali za mitaa. Kwa mama anaangalia ada haiwezi kulipwa, chakula ni shida nyumbani.
Baba anamwambia ni mapito. Akanielezea ile scenario. Nikamuuliza baba, mmewahi kukaa mkaomba kwa ajili? Akasema hapa tunavyozungumza naye tumefunga siku ya 15. Nikamwambia tuombe. Tunaomba tu. Mama kaanguka chini. Kaanguka chini, nguvu za giza zapiga kelele, tuachie. Niambia nini? Wanasema unajua huyu mchungaji alimuoa huyu mwanamke na huyu mwanamke hakuwahi kumwambia kwamba before alikuwa dini nyingine. Kwa akamuoa alafu akaingia, haiwezekani sisi wa dini ile tutumike kwenye dini hii. Haiwezekani huyu mtu wetu atumike. Kwa hiyo tulichoamua kufanya, tulimemletea ugomvi kati ya waumini na yeye. Akasema yani waumini wakimuona tu mama kaingia wanaona kama simba kaingia mule ndani. Kwa kanisa likapukutika. Tukamwombea akafunguliwa. Baba akalia sana. Mama akamshukuru Mungu sana. Lakini jengo bado likawa limefungwa. Nakumbuka tulikuwa na kakaangu hapa, ikabidi tutoke tutoe hela za kulipia kodi ya kanisa, alafu tumsupport kwenye vitu vingine ili aweze kurudi kwenye huduma. Akarudi kwenye huduma na Mungu akamstahimilisha. Lakini ukiangalia, wangeendelea kuzani ni mapito, wangeisha kabisa na ile ndoa ingeenda kuvunjika. Nakwambia wanaume huko hapa mnanisikiliza, hakuna kitu muhimu kama ugali kwenye meza. Hata wewe unampenda vipi mke wako, kuna vitu vitahitaji kuja nyumbani. Mwanaume ni provider. Atavumilia hiyo hali, atavumilia, lakini kuna kipindi kitachoka, atachoka. Hata wanawake ambao wana provide kwa nyumbani, wenyewe ndo wanaleta vyakula nyumbani. Ukiwauliza kuna vitu vinawatesa ndani kwa sababu hawajadesigniwa kufanya hivyo. Eva alikuja zake bustanini, bustani imeshalimwa na kuna matunda. Kazi yake ilikuwa ni kula na kumtia moyo mshikaji. Wewe unataka Eva sasa hivi aanze kupuyanga kutafuta hela, atavumilia kwa muda mchache. Ndio maana kama kuna nguvu za giza zinakubana kwenye eneo lolote, ni vizuri sana ukatafuta kufunguliwa mapema. Rafiki yangu mmoja akaniambia, mtumishi, unajua wakati wa maombezi nimegundua wanawake mara nyingi ndio waga wanaanguka, wana mapepo, wanaume wala hawana mapepo. Nikamwambia, unajua hicho ni kibibilia. Mungu alitangaza uadui kati ya mwanamke na nyoka na uzao wake. Lakini laana aliyopewa Adamu hakupewa Adamu, ililaaniwa ardhi. Akaambiwa atalima kwa na atakula kwa jasho lake. Ndio maana wanaume wengi wanapigika kwenye kutafuta hela, hata kama hawaanguki mapepo, lakini ardhi inawadinai. Wanahangaika, wanatumia nguvu nyingi, wanachokipata ni kidogo. Kwa nini? Laana iliyoko kwenye ardhi. Unawezekana usiwe na pepo ndani la kupiga kelele, lakini ardhi imekubana na wewe unahitaji kuchomoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama hapo ulipo. Kesho ni fainali yetu. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa Mungu utakuwepo pamoja na sisi. Kuna watu wengine haujawahi kufikiria wala kudhani kwamba hicho kinachokutesa ni nguvu za giza. Kesho kutakuwa ni kama kuna chekeche. Sema chekeche. Jua chekeche likipita hivi kuna vingine vinaendaga, vingine vinabaki juu. Manake kutakuwa kuna chekeche la Roho Mtakatifu. Vyovyote visivyokuwa sawa kwako kesho lazima viwe nje. Nilikuwa naomba toka tumefika Mungu atupe serious scanning. Umeshawahi kwenda airport au sehemu yote yenye ulinzi, kuna kitu waga wanakipitisha eh? Kama una kitu cha chuma au nini kinalia titit, si ndio? Yaani wanakupitisha titit, wanakuambia toa, afu ukiwa salama kinapita tu mpaka chini. Kesho ndo nakitaka hicho kwa Roho wa Mungu.
Wacha uwepo wa Mungu upite kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Kitalia tu titi, kinaondoka. I'm not joking. You will see tomorrow. You will see tomorrow. Najua ninayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Na wagi siwe jasiri hivi kama sijahakikishiwa. Kwa najua kuna watu kesho changamoto ambazo wanazo ndo zinaenda kuwa mwisho. Nataka tunaenda kumwambia Mungu, usinipite Mwokozi. When you sing this song, take it as a prayer. Unapoimba huu wimbo, hakikisha unauimba kama maombi. Kwamba Mungu kesho usinipite. Unapogusa, unapofungua wengine, mimi usinipite. Baada ya kuimba tutaenda kuingia kwenye maombi. Na haya maombi ni ya kuweka agano na Mungu kwa habari ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuweka agano na Mungu kwa habari ya kesho. Kuna wengine mnaweza mkashindwa kesho kuja na familia zenu, lakini utasimama kwa niaba ya familia yako. Utaenda kuwa Yusufu kwenye familia yako. Mungu atakutanguliza wewe kwa ajili ya ndugu zako. Na wale ambao unajua unaweza ukaja na ndugu zako au watoto wako au nani, njoo nao. Lakini kuna watu ni wagonjwa, waleteni kesho, tutaomba pia kwa ajili yao. Lakini kuna watu ambao hawawezi kuja kabisa hapa, labda ni wagonjwa wako sehemu mbalimbali. Tumia imani, njoo hata na chupa ya maji, njoo hata na kanga, njoo hata na leso. Njoo nayo wewe, sisi hatukupi leso wala kanga. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatunaga kanga ya upako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe njoo na kitu chako chochote ambacho unacho, njoo nacho. Kesho tutaenda kuomba kwa ajili ya hicho kitu. Na tukiomba kwa ajili ya hicho kitu, tutakuachilia, utaenda nacho, utaenda kumpa yule ambaye tumemwombea. Alafu utasikia kitakachotokea. Kuna mama mmoja tuko naye pale, mume wake alikuwa anakunywa. Sehemu tunaofanyia huduma sisi iko kama kushoto afu kulia kuna baa moja kubwa. Kwa anamleta mke wake, hamkatazia, anamfikisha mpaka getini, anaingia. Afu anaenda anakunywa. Afu ule muda wa ibada ukiisha, mke wake akimbipu tu anaacha bia, anamchukua anarudi nyumbani. Sasa mke kikao kinamtesa. Siku moja tukasema tuandike vitu vitatu muhimu ambavyo nataka Mungu afanye. Ilikuwa mwisho wa mwaka. Kwenye hivyo vitu, kitu cha kwanza alichoandika, akaandika nataka mume wangu aache kunywa pombe. Afu siku akaja na shati la mume wake. Sasa kilichotokea, alipokuja na shati la mume wake, tukaomba tukaomba. Alivyorudi nyumbani kesho yake, mume wake akaenda kunywa. Siku inayofuata mume wake akaenda kunywa. Siku inayofuata akavaa lile shati. Alipovaa lile shati akarudi saa 11 jioni, hajaenda kunywa. Siku inayofuata akaenda kunywa, hajavaa lile shati. Mke wake akakaa akakalculate akasema, aha. Siku moja nimekaa ofisini nashangaa naletewa begi. Akasema, mtumishi, the same anointing iliyoachiliwa kwenye ile shati nataka liwe kwenye nguo zote. By faith. By faith. And it happened. Vitu vya kimungu ni imani, na ukiangalia unaweza ukafikiri ujinga. It work. It work. Sasa kuna watu ambao hatuwezi kuwafikia kesho, lakini unaweza ukawawakilisha kwa kitu ambacho utaamua wewe kuja nacho. Wengine utatamani labda kuna vitu Mungu afanye kazini. Njoo na simu, njoo na kitambulisho chako, weka tu mfukoni. Wakati wa prayer kishikilie. Tunapotamka hizi baraka zitaenda mpaka kwenye ofisi yako. Kuna wengine una watoto wako shuleni, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kufanya. Kwa hiyo jiandae kesho kwa ajili ya hayo maombi. Amen. Hebu tuingie kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunakuja kama watoto wako, tunakuja kama watoto wako. Umeliachilia neno kwa wakati, na kesho unaanza kulithibitisha hilo neno ambalo umeliachilia, hilo neno ambalo uliachilia. Kuna mtu mmoja katikati yetu anajua pale ambapo amefungwa, anajua pale ambapo anakuhitaji, anajua pale ambapo anahitaji msaada wako, anajua hilo eneo. Neno lako limempa ufahamu kwenye hilo eneo. Na kesho tunaweka agano na wewe.
Kesho tunaweka agano na wewe. Kesho tunaweka agano na wewe. Ule moto wako wa Roho Mtakatifu unapopita na kuanza kufungua wengine, unapopita na kuanza kufungua wengine, na mimi Bwana usinipite, na mimi Bwana usinipite kwenye eneo langu la uchumi ambalo nimekamatwa kwa muda mrefu. Nilizani labda Mungu unisikii, lakini nimejua kwamba shida sio wewe Bwana, ila kuna wageni ambao wameshikilia ile eneo. E Bwana, e Bwana, kesho ni kesho ambayo utaenda kunifungua kwenye ile eneo. Usinipite Bwana, usinipite Bwana, usinipite Bwana, hata kama ni eneo la afya, hata kama ni eneo la afya, endelea kuomba, tamka kwenye ile eneo, tamka kwenye ile eneo, tamka kwenye ile eneo, tamka kwenye ile eneo. Kama ni changamoto ya ndoa, kama ni changamoto ya watoto, kama ni eneo la karia, kama ni eneo la shule, kama ni eneo la shule, hebu endelea kutamka, mwambie Mungu, yoyote aliyokaa kwenye hilo eneo, yoyote aliyokaa kwenye hilo eneo, kesho ni hatima, kesho ni hatima, kesho ni hatima, kesho ni mwisho. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Natamani kukusikia ukiomba kwa hasira, kwa hasira. Waliochoka wao wanakasirika, waliochoka wao wanakasirika, waliochoka wao wanakasirika. Rapa shetekezotoradaya, rabadosotokorabada, rapa shatakaraba. Haijalishi ni mizimu imekaa kwa muda gani, lakini jina lako litakapoitwa siku ya kesho, jina lako litakapoitwa siku ya kesho, nguvu yako ikasambaratishe, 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 ikasambaratishe vyanzo vyovyote, vyanzo vyovyote vya nguvu za giza, vyovyote vilivyojificha, haijalishi vimekaa kwa muda gani, haijalishi vimekaa kwa muda gani, siku ya kesho, siku ya kesho, siku ya kesho, Bwana, mkono wako ukae pamoja na sisi, wewe mkono wako ukae pamoja na sisi, tukauone, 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 tukauone ile mipaka iliyowekwa katika ulimwengu wa roho, ile mipaka iliyowekwa katika ulimwengu wa roho, ya kwamba wasivuke, ya kwamba wasivuke mipaka ya kifedha, mipaka ya kiuchumi, mipaka ya mahusiano, mipaka kwenye afya. E Baba, kesho ni kesho. Rapashatakarabo, rapashatakarabo, retosotaya, rapasatia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yatamka yale maeneo, tamka yale maeneo, tamka yale maeneo. Kuna maeneo umeona kuna shida, kuna maeneo umepata ufahamu, kuna maeneo ambayo ni siri yako, hujawahi kushare na mtu, lakini ukikaa, nimekufundisha, unaona kabisa kwenye ile eneo lazima nichomoke, kwenye ile eneo lazima nichomoke. Wengine umeiona familia yako, ukajua familia yako ina shida. As long as wewe uko kesho, kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya familia yako, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Endelea kuomba, tuna dakika 3 tu zimebaki. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Haijalishi tulipokea barua, haijalishi zilikuwa na information tukaziamini, haijalishi kuna maneno tuliambiwa tukayaamini, tukajua tunastahili kukaa tulipokaa, lakini tumejua ya kwamba hapa sio sehemu yetu, ya kwamba hili sio eneo letu, tunatakiwa kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Rapa shatakarabao. Yamkini tuliambiwa sisi ni wakushindwa, yamkini tuliambiwa hatutaweza, yamkini tuliambiwa hatutaolewa, yamkini tuliambiwa hiyo position hatutaipata. Kuna maneno ambayo yalishatamkwa, wengine wakasema lakini utafukuzwa kazi, lakini nakwambia kuna neno la Bwana kwa ajili yako kesho. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Tuna dakika moja, endelea kuomba. Endelea kuomba hiyo dakika moja. Wewe sukuma tu, wewe sukuma tu. Unaweza ukashangaa Roho Mtakatifu kuna maeneo anakuongoza ya kuomba zaidi. Ili ni agano, na Mungu anaheshimu agano. Na Mungu anaheshimu agano. Unaweza ukashangaa kuna majina yanakuja watu kwenye familia yako, wasukume kwenye madhabahu.
Wasukume kwenye madhabahu, wasukume kwenye madhabahu. Naweza kushangaa kuna picha zinakuja za watu, weziombee, weziombee. Yamkini hao ni wakusudiwa pia kwa ajili ya kesho. Rapa shatake. Amen. Amen, amen, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.